J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Bwana, taarifa zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinamhusisha Abdulhamid Moalin aliyekuwa kocha wa KMC na sasa ameachana na klabu hiyo, na ikihusishwa hapo awali wachambuzi wengi wakiandika kwamba anakwenda Young Africans kwenda kuchukua nafasi ya kocha msaidizi katika benchi la Miguel Gamondi. Lakini taarifa zinazidi kuwa update nyingi sana kwa sababu vile ambavyo zimekuwa zikivuma, kila mchambuzi akiandika la kwake. Wale ambao wanakuwa wanaandika tetesi za soka wachache sana ambao wamekuwa wakithibitisha. Lakini hivi sasa niko na maoni ya Dominic Salamba. Yeye amekuwa akiandika vitu ambavyo kwa asilimia 80 kwenye peji yake ni tetesi za usajili, lakini pia akizungumzia tetesi za soka kiujumla, baadhi ya wachezaji wakihusishwa mabenchi ya ufundi katika vilabu vya hapa nyumbani, na amekuwa akijipatia umaarufu kwa tetesi hizo kuweza kutimia na akiwaaminisha mashabiki au wafuasi wake kupitia peji zake za mitandao ya kijamii, hususan kupitia mtandao wa Instagram. Yeye bwana ametoa update mpya hapa kuhusu Abdulhamid Moalin kwenda Young Africans, lakini ni tofauti na vile ambavyo wengi wamekuwa wakihisi kwamba anaenda kuchukua nafasi ya kocha msaidizi au msaidizi wa Miguel Gamondi, Msenegali Musa Ndao. Yeye anasema kwamba Abdulhamid Moalin anaenda kuchukua nafasi ya mkurugenzi wa ufundi pale Young Africans. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika haya, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Sasa kitu kikubwa ambacho amekiandika Dominic Salamba, anasema Abdulhamid Moalin mkurugenzi wa ufundi Yanga, just in. Mpaka kufikia hivi sasa aliyekuwa kocha wa KMC Abdulhamid Moalin ndiye mkurugenzi wa ufundi mpya kwenye klabu ya Young Africans, akitajwa kwenda kusuka mipango ya ukuaji wa soka la vijana, soka la wanawake na timu ya wakubwa, yani senior team ya Young Africans. Abdulhamid Moalin anaenda kufanya kazi kwenye ngazi za juu zaidi ya makocha wote wanaofanya kazi chini ya nembo ya Young Africans, ikiwemo namba 1 benchi la ufundi la Young Africans, Yanga B akimaanisha benchi la ufundi ya Yanga Princess upande wa kocha Edna Lema, benchi la ufundi la Yanga Sports Club timu ya wakubwa nikimaanisha senior team upande wa Miguel Gamondi. Lengo ikiwa ni kuimarisha nidhamu, cha kwanza, cha pili mwenendo wa timu ndani na nje ya uwanja, cha tatu ambacho anakisema hapa ni kulinda viwango vya wachezaji na timu kwa ujumla. Ishu ya Gamondi ni swala la muda tu, nadhani mnajuaga ninapotoa taarifa huwa sibahatishi. Ndio kitu ambacho anakizungumza kwa upande wake Dominic Salamba, akisema kwamba anaenda kuwa mkurugenzi wa ufundi pale Young Africans. Ni taarifa za tetesi, lakini akitupa imani kubwa akisema kwamba anapotoa jambo lake kama tetesi huwa anafahamika, yeye huwa habahatishi. Unaona ni nafasi sahihi kwake Abdulhamid Moalin, raia wa Marekani ambaye ana asili ya Sudani. Maoni yako tuachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe. Lakini kikubwa zaidi pia fahamu tunapewa udhamini mkubwa sana na Brand Hotel, hoteli ya kifahari yenye hadhi kwa ajili yako inayopatikana pale Kisasa Dodoma, ambapo leo hii wanakukaribisha kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali, accommodation, lakini pia utapata free wifi, wana swimming pool nzuri kabisa na pia wana mazingira mazuri, wana conference room kwa ajili yako, kwa ajili ya mikutano na vikao mbalimbali. Pia wana restaurant ambao utapata vyakula vya aina vyote, African food pamoja na international food. Pia wana baa ya kisasa leo hii kwa ajili yako. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel_. Itakuwa ni vizuri sana kama ukiweza kuwatembelea pale Kisasa Dodoma, ambapo wanapatikana mtaa nyumba 300. Inawezekana ukajiuliza Hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.